Wananchi wa Nungwi, wananchi wa kisiwa cha Unguja ambao mmekuja kushirikiana nasi katika mkutano wetu wa leo, mkutano wa kwanza hapa Zanzibar tangu zuio haramu la mikutano ya hadhara liondolewe. Ndugu Wazanzibari wote mnaotusikiliza popote mlipo hapa duniani, kwa sababu mkutano huu unaonyeshwa kwenye vyombo mbalimbali, na ndugu wa Tanzania ambao mnatusikiliza, viongozi wetu wamekuja kueleza nini ambacho chama chetu cha ACT Wazalendo kinaleta kama ahadi kwa Wazanzibari, kwamba tunataka kujenga Zanzibar mpya, na viongozi wamefafanua Zanzibar mpya maana yake nini. Kama kuna maeneo ambayo mimi nitaongeza ni maeneo machache tu. Viongozi pia wameeleza tunaposema Zanzibar moja tuna maana gani. Kama kuna maeneo machache ya kuongeza nitaongeza kidogo tu. Na vile vile viongozi wameeleza kwa kina tunaposema mamlaka kamili maana yake nini. Mwenyekiti wa taifa wa chama amewaelezea kwa nini mtuamini, kutokana na historia ya utendaji kazi wa viongozi na wanachama wa chama hiki. Wazanzibari wanapaswa kutuamini kwamba ndiyo chama ambacho kinaenda kuipeleka Zanzibar yenye mamlaka kamili. Zanzibar mpya! Ndugu zangu wananchi wa Zanzibar, nchi yenu hii nzuri sana inaongozwa kwa kiwango kikubwa, uchumi wake unategemea kwa kiwango kikubwa maeneo mawili tu, bandari na uwanja wa ndege. Haya ndiyo maeneo muhimu, nguzo za uchumi wa Zanzibar, kwa sababu theluthi mbili, yaani mbili ya tatu ya uchumi wa nchi yenu unategemea biashara na utalii. Kwa hiyo kama vyombo hivi ambavyo ndio vinawezesha biashara na utalii kufanya kazi havifanyi kazi kwa ufanisi, vinafanya kazi bila kufuata sheria na kujali hali ya watu, kwa vyovyote vile lazima gharama za maisha ziwe juu. Na ndio maana leo wananchi wa Zanzibar wanalalamika kuhusu bei za vyakula. Ndio maana leo wananchi wa Zanzibar mnalalamika kuhusu gharama za maisha. Mnalalamika kwa sababu bandari ya Zanzibar sio tu hakuna uwekezaji mpya katika miaka 60, lakini pili, bandari ya Zanzibar haiendeshwi kwa ufanisi. Leo hii mfanyabiashara anayepeleka bidhaa kontena la futi 40 kwenye maeneo yoyote ya Afrika, gharama za kontena bandarini ni dola 2,000 wastani.
Lakini mtu huyo huyo akija bandari ya Zanzibar, gharama za container, yani freight charges wanasema kwa Kiingereza, ni zaidi ya dola 7,000, zaidi ya mara tatu. Ukienda bandari ya Dar es Salaam, kontena hilo hilo ambalo gharama zake ni dola 7,000 Zanzibar, bandari ya Dar es Salaam ni kama dola 1,600, 1,700. Ndio maana biashara inahama inakwenda bandari zingine, haibaki bandari ya Zanzibar. Na ndio maana bidhaa zinapokuja Zanzibar mpaka zinaondolewa kuja kwenu wananchi, iwe ni chakula au bidhaa nyingine yeyote, bei inakuwa ni kubwa zaidi kuliko maeneo mengine kwa sababu ya gharama za uendeshaji wa bandari ya Zanzibar. Lakini pili, inakuwaje nchi ambayo ni visiwa, ambayo inategemea biashara, iweze kukaa miaka 60 bila uwekezaji wowote mkubwa kwenye bandari? Mmeelezwa hapa na makamu wa kwanza juhudi ambazo zilifanyika, lakini kwa kuwa Zanzibar haina mamlaka kamili kwenye mambo ambayo inastahiki kuwa na mamlaka kamili, Zanzibar ikakosa fedha za kuweza kujenga bandari. Bandari ya kuifanya Zanzibar iweze kuendesha shughuli zake za biashara kwa mazingira yake. Na ndio maana ukitazama dira ya ACT Wazalendo, tunataka Zanzibar iwe ni kituo kikuu cha biashara na huduma katika eneo la maziwa makuu, yaani trade and logistic hub. CCM miaka 60 wameshindwa kufanya jambo hilo. Nchi ambazo zimepata uhuru baadaye, zimepata madaraka ya kujiendesha baadaye, zimeweza kugeuza nchi zao kuwa vituo vya biashara, lakini Zanzibar iko pale pale. Lakini licha ya kutokuwa na bandari mpya, vile vile bandari yenyewe iliyopo haiendeshwi vizuri. Kuna watu wachache wanaitumia bandari kwa faida zao, kwa sababu ni wakubwa au ni marafiki wa wakubwa au wanafahamiana na wakubwa. Leo hii tunatoa wito kwa Rais wa Zanzibar, kama kweli ana mapenzi ya dhati na wananchi wa Zanzibar, kama kweli inamuuma, maana nimemuona anatembea tembea kwenye maduka kukagua bei za vyakula. Kama kweli bei za vyakula zinamuumiza, avunjilie mbali bodi ya bandari ya Zanzibar, aondoe management ya bandari ya Zanzibar, watafutwe Wazanzibari wenye uwezo wa kuiendesha bandari ile iweze kwa mazingira yayo hayo yaliyopo. Zanzibar inaweza kuwa kituo cha biashara na usafirishaji. Na nimesikia fununu kwamba bandari yenu yote inakwenda kukodishwa, inakwenda kukodishwa kwa kampuni kutoka Abu Dhabi. Bandari yote, badala ya CCM kuwaza kujenga bandari mpya, na ndio walivyoahidi. Si waliahidi hayo? Si walisema watajenga bandari mpya, alafu ile bandari ya Zanzibar itakuwa bandari ya utalii, si ndio walisema hivyo? Hizi hadithi za kukodisha hiyo bandari mlioikuta zinatoka wapi? Kwa nini kama kuna wawekezaji wenye fedha zao wanataka kuwekeza ndani ya Zanzibar wasiende kujenga bandari mpya kubwa itakayoifaa?
Zanzibar mpya. Ndugu zangu wananchi wa Nungwi, wananchi wa kisiwa cha Unguja ambao mmekuja kushirikiana nasi katika mkutano wetu wa leo, mkutano wa kwanza hapa Zanzibar tangu zuio haramu la mikutano ya hadhara liondolewe. Ndugu Wazanzibari wote mnaotusikiliza popote mlipo hapa duniani, kwa sababu mkutano huu unaonyeshwa kwenye vyombo mbalimbali, na ndugu wa Tanzania ambao mnatusikiliza, viongozi wetu wamekuja kueleza nini ambacho chama chetu cha ACT Wazalendo kinaleta kama ahadi kwa Wazanzibari, kwamba tunataka kujenga Zanzibar mpya, na viongozi wamefafanua Zanzibar mpya maana yake nini. Kama kuna maeneo ambayo mimi nitaongeza ni maeneo machache tu. Viongozi pia wameeleza tunaposema Zanzibar moja tuna maana gani. Kama kuna maeneo machache ya kuongeza nitaongeza kidogo tu. Na vile vile viongozi wameeleza kwa kina tunaposema mamlaka kamili maana yake nini. Mwenyekiti wa taifa wa chama amewaelezea kwa nini mtuamini, kutokana na historia ya utendaji kazi wa viongozi na wanachama wa chama hiki. Wazanzibari wanapaswa kutuamini kwamba ndiyo chama ambacho kinaenda kuipeleka Zanzibar yenye mamlaka kamili. Zanzibar mpya. Ndugu zangu wananchi wa Zanzibar, nchi yenu hii nzuri sana inaongozwa kwa kiwango kikubwa, uchumi wake unategemea kwa kiwango kikubwa maeneo mawili tu, bandari na uwanja wa ndege. Haya ndiyo maeneo muhimu, nguzo za uchumi wa Zanzibar, kwa sababu theluthi mbili, yaani mbili ya tatu ya uchumi wa nchi yenu unategemea biashara na utalii. Kwa hiyo kama vyombo hivi ambavyo ndio vinawezesha biashara na utalii kufanya kazi havifanyi kazi kwa ufanisi, vinafanya kazi bila kufuata sheria na kujali hali ya watu, kwa vyovyote vile lazima gharama za maisha ziwe juu. Na ndio maana leo wananchi wa Zanzibar wanalalamika kuhusu bei za vyakula. Ndio maana leo wananchi wa Zanzibar mnalalamika kuhusu gharama za maisha. Mnalalamika kwa sababu bandari ya Zanzibar sio tu hakuna uwekezaji mpya katika miaka 60, lakini pili, bandari ya Zanzibar haiendeshwi kwa ufanisi. Leo hii mfanyabiashara anayepeleka bidhaa kontena la futi 40 kwenye maeneo yoyote ya Afrika, gharama Ya gharama za kontena bandarini ni dola 2,000 wastani, lakini mtu huyo huyo akija bandari ya Zanzibar, gharama za container, yani freight charges wanasema kwa Kiingereza, ni zaidi ya dola 7,000, zaidi ya mara tatu. Ukienda bandari ya Dar es Salaam, kontena hilo hilo ambalo gharama zake ni dola 7,000 Zanzibar, bandari ya Dar es Salaam ni kama dola 1,600, 1,700. Ndio maana biashara inahama inakwenda bandari zingine, haibaki bandari ya Zanzibar. Na ndio maana bidhaa zinapokuja Zanzibar mpaka zinaondolewa kuja kwenu wananchi, iwe ni chakula au bidhaa nyingine yeyote, bei inakuwa ni kubwa zaidi kuliko maeneo mengine kwa sababu ya gharama za uendeshaji wa bandari ya Zanzibar. Lakini pili, inakuwaje nchi ambayo ni visiwa, ambayo inategemea biashara, iweze kukaa miaka 60 bila uwekezaji wowote mkubwa kwenye bandari? Mmeelezwa hapa na makamu wa kwanza juhudi ambazo zilifanyika, lakini kwa kuwa Zanzibar haina mamlaka kamili kwenye mambo ambayo inastahiki kuwa na mamlaka kamili, Zanzibar ikakosa fedha za kuweza kujenga bandari. Bandari ya kuifanya Zanzibar iweze kuendesha shughuli zake za biashara kwa mazingira yake. Na ndio maana ukitazama dira ya ACT Wazalendo, tunataka Zanzibar iwe ni kituo kikuu cha biashara na huduma katika eneo la maziwa makuu, yaani trade and logistic hub. CCM miaka 60 wameshindwa kufanya jambo hilo. Nchi ambazo zimepata uhuru baadaye, zimepata madaraka ya kujiendesha baadaye, zimeweza kugeuza nchi zao kuwa vituo vya biashara, lakini Zanzibar iko pale pale. Lakini licha ya kutokuwa na bandari mpya, vile vile bandari yenyewe iliyopo haiendeshwi vizuri. Kuna watu wachache wanaitumia bandari kwa faida zao, kwa sababu ni wakubwa au ni marafiki wa wakubwa au wanafahamiana na wakubwa. Leo hii tunatoa wito kwa Rais wa Zanzibar, kama kweli ana mapenzi ya dhati na wananchi wa Zanzibar, kama kweli inamuuma, maana nimemuona anatembea tembea kwenye maduka kukagua bei za vyakula. Kama kweli bei za vyakula zinamuumiza, avunjilie mbali bodi ya bandari ya Zanzibar, aondoe management ya bandari ya Zanzibar, watafutwe Wazanzibari wenye uwezo wa kuiendesha bandari ile iweze kwa mazingira yayo hayo yaliyopo. Zanzibar inaweza kuwa kituo cha biashara na usafirishaji. Na nimesikia fununu kwamba bandari yenu yote inakwenda kukodishwa, inakwenda kukodishwa kwa kampuni kutoka Abu Dhabi. Bandari yote, badala ya CCM kuwaza kujenga bandari mpya, na ndio walivyoahidi. Si waliahidi hayo? Si walisema watajenga bandari mpya, alafu ile bandari ya Zanzibar itakuwa bandari ya utalii, si ndio walisema hivyo? Hizi hadithi za kukodisha hiyo bandari mlioikuta zinatoka wapi? Kwa nini kama kuna wawekezaji wenye fedha zao wanataka kuwekeza ndani ya Zanzibar, Wasiende kujenga bandari mpya kubwa itakayoifanya Zanzibar kuwa hiyo trade and logistic hub. Serikali ya Zanzibar iwe makini na maamuzi inayoyafanya, kwa sababu inaweza ikajikuta inaingiza Zanzibar kwenye madhara makubwa zaidi na kupoteza nafasi ya kijiografia ya Zanzibar kuendesha uchumi wa biashara na uchumi wa bandari na usafirishaji katika eneo la maziwa makuu. Hali ni hiyo hiyo kwenye uwanja wa ndege wa Zanzibar. Maana nimewambia nyinyi theluthi mbili, yaani 2 ya 3 ya uchumi wenu unategemea vitu viwili, biashara na utalii. Biashara ni bandari kwa kiwango kikubwa na uwanja pia. Utalii ni uwanja wa ndege kwa kiwango kikubwa na bandari pia, kwa sababu kuna cruise ships na kadhalika. Mambo yanayofanyika bandari ya Zanzibar yanaumiza, yanayofanyika uwanja wa ndege wa Zanzibar, na mzee Duni amegusia hapa kidogo, yanaumiza zaidi kuliko hata hayo ya bandari. Mmetumia muda mrefu sana kujenga uwanja wa ndege mpya wa Aman Karume pale, wa Abeid Aman Karume. Mabilioni ya fedha yametumika. Mmejenga terminal namba 3, imekwisha. Mnaenda kuchukua kampuni kutoka nje kuja kuiendesha ile airport. Lakini si tu mnachukua kampuni kutoka nje kuja kufanya ushindani na wandani ili huduma ziwe bora, bali mnakuja kuondoa wale waliokuwepo wasiendeleze kazi pale bandarini. Ajira za Wazanzibari zaidi ya 200 zimepotea. Hali yenu nyinyi ya demografia, Mzanzibari mmoja mwenye kazi anahudumia watu 9 nyuma yake. Ukizungumzia watu 200 kupoteza kazi, maana yake umeharibu maisha ya zaidi ya watu 2000. Na sisi hatukatai ushindani. Kama kuna kampuni ya kimataifa nzuri kubwa ina uwezo wa kuendesha uwanja wa ndege vizuri, walete washindane na wale waliowakuta. Wale waliowakuta wakiwa na huduma mbaya wataondoka tu. Kwa nini umpe upendeleo mtu mmoja dhidi ya wengine? Kwa nini umpe upendeleo mgeni dhidi ya Mzanzibari? Kwa nini? Na huyo mgeni wafanyakazi anaowatumia ni wale wale waliokuwa wanaajiriwa na yale makampuni yaliyokuwepo. Kwa hajaja na kitu kipya. Hajaja na kitu kipya. Lakini pili, wananchi wa Nungwi, sheria za Jamhuri ya Muungano, sababu anga ni jambo la Muungano, na sheria zenu nyinyi hapa Zanzibar haziruhusu kampuni moja kuwa na monopoly, kuwa na ukiritimba kwenye eneo moja la biashara. Uwanja wa ndege wa Zanzibar imetengenezwa ukiritimba kwamba ile Terminal 3 itaendeshwa na kampuni moja tu, kinyume na sheria. Na sheria zinavunjwa, watu wanatazama. Sheria zinapaswa kuheshimiwa. Kama hamtaki kuziheshimu sheria, usizivunje. Nenda bungeni, nenda kwenye baraza la wawakilishi, kazibadilishe. Unapokuwa kiongozi wa nchi ukaruhusu sheria kuvunjwa, manake ni kwamba wewe ni kiongozi sio mwadilifu, ama kuna jambo lako ndani ya hiyo shughuli au kuna jamaa zako ndani ya hiyo shughuli. Na hatuwezi kukubali hayo. Lazima, na mimi nimeelekeza viongozi wetu wa chama Zanzibar Kwa mujibu wa vikao vyetu vya chama, hata siku moja, tuwe ndani ya serikali au tuwe nje ya serikali, tukalie kimya uvunjifu wa sheria unapotokea. Tutakuwa tumepoteza maana ya kuwa chama cha siasa kama hatuwezi kusimama na kuwaambia watu wenye mamlaka kwamba hapa mnavunja sheria. Sheria ya ushindani inakataza, sheria ya anga inakataza. Kwa hiyo tunaitaka mamlaka za viwanja vya ndege vya Zanzibar, moja, kuondoa kitu kinachoitwa exclusivity, upekee wa kampuni moja kutoka Dubai kufanya shughuli za airport Zanzibar. Waache ushindani ufanyike, atakayefanya vizuri ndege zitaenda kwake, atakayefanya vibaya atapoteza biashara, lakini huduma zitakuwa bora kwa wageni, kwa Wazanzibari, uchumi utakuwa, wageni watakuja na Zanzibar itaweza kuimarika zaidi. Lakini pili, kwa mujibu wa sheria zetu, kwa mujibu wa sheria za pande zote mbili, Jamhuri ya Muungano na huku Zanzibar, mtu yoyote anaendesha shughuli za viwanja vya ndege kama ni kampuni ya kigeni hairuhusiwi kuwa na hisa zinazozidi 65% peke yake. Ni lazima angalau 35% ya hisa zitokane kwa hapa Zanzibar, zishikwe na Wazanzibari. Tunataka mamlaka ya uchunguzi wa rushwa hapa Zanzibar, ZAECA, iende ikafanye uchunguzi katika uendeshaji wa uwanja wa ndege wa Zanzibar Terminal 3. Kampuni iliyopewa kazi ya uendeshaji wa airport ile, 35% ya hisa zinashikwa na kina nani? Maana yake kuna fununu tumeanza kuzisikia kwamba wakubwa ndio biashara yao ile, na sisi kama ACT Wazalendo kwa gharama yoyote hatuwezi kukubali kuona ufisadi unafanyika ndani ya macho yetu na tukakaa kimya. Kama ZAECA ina mamlaka kweli ya kiuchunguzi, hii ndiyo kazi ya kwenda kufanya, na tutaendelea kulihoji jambo hili. Manake alivyohoji ndugu Jussa, watu wakadhani ni Jussa, kumbe hawajui ni Jussa mjumbe wa kamati kuu anazungumza kwa niaba ya chama. Sasa nimezungumza mimi mwenyewe kiongozi wa chama, yale ni maelekezo ya chama. Ndugu zangu wananchi wa Nungwi, tuna mambo mengi zaidi ambayo yanatokea Zanzibar ambayo ni lazima chama kiendelee kuyasemea. Kuna nukuu moja ya aliyekuwa kiongozi wa China, Chairman Mao, anasema siku ambayo yeye anatolea mfano wa chama cha siasa kama samaki na maji, kwamba ukimchukua samaki ukamtoa kwenye maji hana uhai, si ndio? Tukaenda pale tukavua samaki tukamtoa tukamleta mchangani, baada ya muda si atakufa huyo, si ndio? Sasa samaki ndio chama cha siasa na nyinyi wananchi ndio maji. Siku chama cha siasa kikiacha kushughulika na mambo ya watu, kikajitenga na watu, kinakufa hapo hapo, kwa sababu hewa ya chama cha siasa ni watu, na sisi tutaendelea kuwasemea. Na kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, lazima tuendelee kusema kama chama cha siasa. Sasa hivi huku Zanzibar nyinyi mna mfuko mmoja tu wa hifadhi ya jamii, mmoja, ZSSF, ambao watu wote sekta binafsi na sekta ya umma wanachangia huko. Lakini namna maamuzi ya uwekezaji yanafanyika kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF inashangaza. Miradi ambayo inafanyika utadhani hakuna bodi ya wadhamini ya mfuko. Na Zanzibar leo ina vijana wengi sana. Msipokuwa makini, hawa vijana ambao leo wanachangia kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii, baada ya muda watakapofikia umri kama wa mzee Duni pale, wanapaswa kupata pensheni, hapata kuwa na pensheni ya kuwalipa kwa sababu ya maamuzi ambayo hayafuati taratibu yanayofanywa na ZSSF. Na kwenye hili tunataka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu Zanzibar afanye ukaguzi maalumu ya uwekezaji wote uliofanywa na mfuko wa ZSSF. Kwa sababu kuna baadhi, kwa mfano CCM wanachama wafanyakazi wake hawachangii ZSSF, wanachangia NSSF. Lakini ZSSF imeingia ubia na CCM kufanya mradi, mtu ambaye si mwanachama wa mfuko huyu akikimbia na pesa. Sasa haya ndiyo mambo ambayo tunataka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu Zanzibar aweze kufanya ukaguzi. Lakini pili, tunahitaji regulator wa mfuko ambaye ni Benki Kuu ya Tanzania itazame sera za uwekezaji za ZSSF ili kulinda wanachama wa ZSSF pesa zao zisipotee, sababu manunguniko tunayoyapata sisi kama chama ni mengi. Kila siku mafao na yale mafao ya muda mfupi yanazidi kupungua tu ZSSF badala ya kuongezeka zaidi, kwa sababu mfuko unatakiwa kutanuka zaidi, na uchumi unavyokuwa zaidi, wanachama wanakuwa ni wengi zaidi, unapaswa kuimarika zaidi. Kwa hili nalo tunahitaji uchunguzi na vile vile tunahitaji Benki Kuu ya Tanzania kufanya wajibu wake kama msimamizi regulator, msimamizi wa kisera wa maeneo hayo ya kifedha ili hatua ziweze kuchukuliwa. Ndugu zangu, tunazungumza hapa kuhusu mamlaka kamili, na makamu wa kwanza amefafanua maana ya mamlaka kamili na ametoa mifano kwenye baadhi ya maeneo. Mfano mmoja ameutoa kwenye fedha za shirika la fedha la kimataifa IMF, na wala sitaki kurudia, ameeleza vizuri kwamba Zanzibar ambayo 82% ya mapato yake ya fedha za kigeni yanategemea utalii, wakati wa uviko 19 COVID utalii ukaporomoka, lakini kwa kuwa Zanzibar haina mamlaka kamili kwenye eneo la ushirikiano wa kimataifa, Zanzibar ilishindwa kupata msaada kama ambavyo Mauritius walipata, Seychelles walipata, Madagascar walipata, Komoro walipata kwa ajili ya kudhibiti kuporomoka kwa sekta ya utalii. Na ilishindwa kwa sababu ya muundo wa muungano tulionao. Leo hii Zanzibar ikihitaji kufanya juhudi yoyote ya kimaendeleo yoyote, rais wa Zanzibar inabidi aende kumpigia magoti waziri wa fedha wa Tanganyika wa muungano ili Zanzibar iweze kupata dhamana, sovereign guarantee, kwa ajili ya kukopa kuweza kujiendeleza yenyewe. Tunaposema tunataka kujenga Zanzibar yenye mamlaka kamili, tuna maana kwamba rais wa Zanzibar Atakayetokana na chama cha ACT Wazalendo kamwe hataenda kupiga magoti kwa waziri wa fedha wa Tanganyika kwa ajili ya kupata maendeleo ya Zanzibar. Eneo hili na ni dhahiri na CCM wenyewe wanajua, hizo fedha dola milioni 100 zilizopatikana za Zanzibar zisingepatikana kama isingetokea ahueni ya mabadiliko ya uongozi kule juu, zisingepatikana kwa sababu serikali ya muungano ilikataa kuomba. Na ilikataa kwa nini? Kwa sababu yenyewe ina dhahabu kama alivyosema Othman hapa, ina almasi, ina tanzanite. Shida ya nini? Ina kahawa, ina pamba. Nyinyi utalii. Tunataka tuyabadilishe haya ya wananchi wa Zanzibar. Na haya ni mambo ambayo yanawezekana, ni mambo ambayo wala sio ndoto, kwamba ndani ya muungano wenye haki, usawa na kuheshimiana, Zanzibar inapaswa kuwa na mamlaka kamili kwenye sera zake za fedha, kwenye sera zake za kikodi, ili Zanzibar iweze kujiendelesha kama ilivyo, ijiendeleze kwa mazingira ya uchumi wa Zanzibar. Sasa hata hizo fedha zilizopatikana za IMF, shilingi bilioni 33 zilitengwa kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wajasiriamali. Ndugu Pavu amekuja hapa, mwenyekiti wetu wa wanawake taifa, amewahoji fedha hizo mmeziona? Bilioni 33 ambazo walipewa CRDB kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wananchi wa Zanzibar, mikopo mara ya vikundi, wamepewa vikundi vya Chama cha Mapinduzi na wameshindwa kurudisha. Na hizi fedha IMF wenyewe wanazikagua. Juzi tu wametoka kuleta timu yao hapa, wamezungumza na Waziri Mwigulu, wamezungumza na Waziri Sada, watarudi tena. Fedha hizi zisipopatikana, zisipokuwa zimetumika vizuri, Zanzibar haitapata tena hizo fedha. Tunataka serikali ya Zanzibar, waziri wa fedha wa Zanzibar, na hili nawaagiza wawakilishi mlioko hapa njoni, wawakilishi wote wa ACT mlioko hapa, naomba mje mbele hapa. Wawakilishi mliopo, maana najua baadhi yenu, mmoja wenu mgonjwa, Mwenyezi Mungu atamsaidia atapona. Nawaagiza hawa wawakilishi kwenye baraza la wawakilishi, nahitaji mtake taarifa rasmi kutoka kwa waziri wa fedha wa Zanzibar, shilingi bilioni 33 za mikopo kwa wajasiriamali, nani kapewa, kiasi gani, zipi zinarudi, na la sivyo mpeleke hoja ya kutokuwa na imani na waziri iwapo taarifa hizi hazijaja. Tumeelewana? Tumeelewana? Ni amri. Asanteni sana, asanteni. Haya ndiyo mambo ambayo tunayataka, uwajibikaji. Haiwezekani tu tunapiga siasa tu, tunapiga siasa tu, fedha zinakuja, ubaguzi unafanyika, watu wachache wanazitumia hizo fedha, alafu tukae kimya kwa sababu tuko ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa. Hakuna serikali ya umoja wa kitaifa ya wizi, ya ufisadi. Ni serikali ya umoja wa kitaifa ni ya uwajibikaji. Ndio maana tunawaagiza viongozi wetu wahakikishe wanaiwajibisha serikali ya Zanzibar. Ndugu zangu, baada ya maelezo haya, mimi naomba niwashukuru sana kwa kuja kuungana nasi. Tumewaeleza kwa nini mtuamini, tumewafafanulia masuala mbalimbali ambayo yanawahusu Wazanzibari. Naona watu wa Mungu wana haraka kweli kweli. Zanzibar mpya! Simameni kwanza, simameni kwanza, simameni kwanza. Naomba mikono juu. Mikono juu wote, mikono juu. Mikono juu.
Zanzibar mpya. Sasa mpya tunaenda hivi, moja tunaenda hivi, mamlaka kamili tunabaki hivi, sawa? Haya, wote mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Tunaanza hivi, tunaenda hivi, tunamaliza hapa, sawa? Haya, tunaenda pamoja, kusema Zanzibar tunaanza upya wote, sawa? Zanzibar, Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Tena sijasikia. Zanzibar, Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Asanteni sana, nawashukuru sana.